Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mzigo wetu unaanzia hapa kwenye jumba la kifahari. Mtoto wa kiume wa chifu huyu ambaye alikuwa bilionea yupo hapa. Huyu mtoto anaitwa Kesta. Mzee anamkubali sana kwa sababu jamani mwelewa na anamsikiliza kweli mzazi wake, sio jamaa ndugu yake mwingine huyo ambaye tutamuona. Upande wa pili hapa jamaa anaitwa Libet. Sasa huyu anamuendesha tajiri mwingine hapa, mara anagonga gari, tajiri anapagawa, hiyo gari iliyogongwa ni kipengele kingine wewe. Lakini Libet yeye ameshtuka kwamba hiyo chuma aliyoigonga ni ya nyumbani, baba yake anamtafuta huko, kuna mzigo na kuna kila kitu, lakini ameacha nyumbani na kuamua kwenda kujipambania. Mzee chifu kashuka kwenye gari, anasema sijui huyu anakufanyia kazi gani na kwa nini yupo na wewe. Tajiri huyu anashangaa, kwani unamfahamu? Chifu anasema huyu Libet ni mtoto wangu, mbona mwache, hebu niende naye. He, tajiri anashangaa sasa, kama ni mtoto wako na wewe ni chifu hapa, una mawe vibaya mno, hivyo kwa nini kaja sasa kufanya kazi kwangu? Basi watoto wakishua nao ni mieyusho tu muda mwingine. Hapa Kesta sasa anawaka, anasema baba, kwa nini unataka kumrudisha nyumbani mtu ambaye yeye hakujali, anakuzingua kila muda, wala hajali afya yako, unaumwa lakini mtu anatembea tu kumtaani na hana habari. Swala la Libet kurudishwa nyumbani jamaa hajakubaliana nalo kabisa. Mzee wako huku Libet, yeye yuko huku tena. Baada ya kuchukuliwa na mzee, yeye alirudi kwanza kwa pisi yake hii. Mkali humwambii kitu, bora apoteze maisha yake ya juu kule kuliko kumwacha demu wake hapa. Pale Libet anasisitiza kuwa kwa mazingira ambayo baba aliniona pale hawezi kuniacha, lazima aje kunitafuta tu tena. Hakuna mzazi anayependa kumkuta mtoto wake akiteseka vile. Kesta huyu hapa na mshikaji wake kamtembelea, analalamika tu hapa, anasema kakaangu anazingua sana, yani haelewi hata namuokoa vipi kwenye ule msala. Wakati wanapiga stori pale mlango uligongwa, basi Kesta anaenda kufungua, anakutana na huyu demu wake Libet huyu, lakini yeye bado hajui kama ni demu wake na kaka yake. Kesta akauliza, mbona kama nakufahamu hivi, umenifuata mimi hapa? Demu wa kuitwa Ani huyu. Yeye akasema hapana, sijaja kwa sababu yako, nimekuja kwa sababu ya Libet. Mara ghafla chuma kinafika pale, kinamkumbatia mupenzi tu hapa, anamtambulisha pale kuwa huyu ni mpenzi wangu. Basi bibi akasema namfahamu huyu, ana moyo mzuri. Libet anashtuka, anasema ulimfahamu wapi tena? Ani anasema aliniokoa siku wezo wanataka kunikaba usiku. Akasema ah, basi alimsaidia shemeji yake bila kujua, ulifanya jambo zuri mno brother. Hehe, wanacheka pale. Baada ya hapo sasa mchizi aliuchapa paka mchana. Huyu hapa baba anakuja, anakuta chuma kimelala tu, anasema mambo gani hayo unafanya? Libet anasema baba, mbona hivyo lakini kama mimi nilipata changamoto nataka kupumzika, kwa nini tena unanisumbua? Mzee anasema Libet, umeniangusha sana, yeye nakupambania kwa kila kitu, ofisi umeacha na bado hutaki kufanya kazi yoyote, hujui na kutegemea sana wewe. Jamaa sasa ukitaka umkwaze mwambie hivyo unamtegemea. Anauliza unanitegemea kwa lipi? Sitaki kutegemewa mimi, mtegemee mwanao huyo unayempenda. Na akasisitiza kama mnataka nisiwe sehemu ya familia yenu ni sawa tu pia. Du, I see, shakuwa noma sasa. Kesta anakuja hapa anamkuta Ani sebleni, anamsalimia hapa. Ani anasema nipo hapa, Libet kasema nimsubiri. Kesta anasema naona penzi lako linatoka moyoni kabisa, wewe unampenda kaka yangu wewe. Ani anasema kwa kweli nampenda sana Libet, upendo anaonifanyia kiukweli sijawahi kuupata tangu wazazi wangu wafariki, nimekuwa mpweke, lakini yeye amekuwa mtu poa sana kwangu. Kesta anampa pole sana, anasema sikujua kama umepoteza wazazi wako, lakini niambie hata kidogo, ilikuwaje ukapoteza wazazi? Ani anasema mimi sijui ilikuwaje, lakini nilijikuta tu nipo kwenye kituo cha watoto yatima na baadaye ndo nikafahamiana na huyu kakako Libet. Hawa hapa sasa wanapata chakula pamoja. Mara Libet anaanza mazungumzo pale. Baba anafurahi sana Libet akizungumza, kwani anaona kama atakuja kuwa na akili sasa mpya ya kufanya mambo mengine. Basi Libet anasema najua baba unataka nifanye biashara, basi mimi nipo tayari kurudi kwenye kazi. Baba anasema kweli mwanangu, hebu niambie unataka sasa kurudi wapi? Basi Libet akasema nataka kufanya kazi lakini namna nyingine kabisa. Wanasema namna gani tena Libet? Libet anasema baba, we ni tajiri sana hapa mjini, una mali nyingi, una mashamba, una makampuni. Sasa mimi nimefikiria tu kwamba utugawie mali, kila mtu aendeleze kitu chake. Nipe mimi mali zangu na mdogo wangu mpe, bado una nguvu na sisi tupo vizuri, kwa hiyo tupe sasa hivi kwa sababu sioni sababu ya kutunyima. I say, pale sasa wanashangaa, huyu mtoto anaongea nini tena? Yaani sisi tunaweka mikakati ya kuendeleza biashara za familia pamoja, yeye anaweza kugawana mali. Kweli hii haijakaa sawa hii. Kesta anasema nini hayo unaongea kaka? Libet anasema kaa kimya na wewe, kila siku kujifanya wewe ndo mtoto bora eh? Aya, sitaki hapa. I see, pale mambo yanavurugika kweli.
Baada ya mibishano yale, kesho mapema Ani anakuja chumbani kwa Ribet. Anakuta mtu hapa, mjomba wako amekata moto tu. Basi kupiga kelele hapa, watu wote wanakuja kuona nini kimetokea. Baadaye ndio hawa mjomba wako Ribet kaamka, basi huenda zilikuwa ni pombe tu. I say, huyu mwamba noma sana. Sasa hapa anampiga mkwara baba yake kwamba kama hutanipa hela basi bora mimi nijiue tu, kuna faida gani ya kuishi na hunijali? Baba anasema kwa nini lakini unakuwa hivyo mwanangu? Mbona mambo mengine ni ya kuongea tu taratibu? Du, kwa moto huu anaopelekewa huyu mzee lazima ateme bungo tu. Usiku hapa anakuja chumbani kwa Ribet. Ribet anauliza, sasa unataka mpaka nisilale? Unanitokea muda wote huku nimelala lakini bado unakuja huku kama unanidai bana. Baba anauliza, nimekuja hapa kuuliza kama nikigawa hizo mali utafanya nini? Ribet anasema, unaona sasa haya ndo mambo ambayo mimi nakataa. Yaani kweli unaniuliza hela mimi nitafanyia nini? Aisee, Ribet hataki kumuelewa mzee wake kabisa yani. Hatimaye bana mzee akaona mambo yasiwe mengi. Kesho yake hii aliyoita watoto wake hapa na anasema mzigo upo tayari, kwamba dokumenti zipo sasa, anataka wajadili namna ya kugawa shares. Mzee anasema nitawapa kila mtu share sawa. Ribet tena bado anawaka na lile, anasema yani mimi ni mkubwa na unataka niwe sawa na mdogo wangu. Mzee anaona huyu mwamba sasa ameshindikana. Baadaye anasema sawa, nimekubali, maana ameona sasa anaweza kupoteza kabisa hata hicho kidogo. Basi akashika zile faili akasepa zake. Baba na Kesta wanaachwa sebleni pale. Mjomba wako huyu hapa na bibia wanapanga nguo tu huku wakiwaza maisha mapya. Kesta anakuja anakuta mwamba kweli anapanga nguo anataka kusepa. Kesta anasema hii haiwezekani kaka, sisi ni familia, kweli unataka tutengane kwa sababu ya hizo hela? Kwani baba akasema si atatupa? Mbona unakuwa una haraka hivyo? Sasa unataka uende wapi? Ribet anasema mimi ni mtu mzima, lazima nikae kwangu, siwezi kukaa hapa na nyie. Utakuja kunitembelea bana nikiwa na mrembo wangu hapa. I say hili ni penzi moto moto, unaona mambo hayo? We, ni noma sasa. Sasa bana Ribet huyu huku ameshaondoka kule nyumbani, amekuja kwenye geto na huyu mtoto mkali hapa. Mambo ni mazuri huku kwao wenyewe, hata kama wakiishi maisha ya chini wanaona kama ndo kujitafuta. Yaani huyu jamaa kama kachanganyikiwa kule. Kule anaacha mali, anaacha mamjengo, lakini anapenda tu kwa sababu ya demu wake huyu awe huru, awe na mambo yake. Hataki tena zile kusikia za baba yake, anataka tukae hapa kama familia. Lakini huku sasa nyumbani Kesta yeye anashauriana na rafiki yake tufanyeje, mambo yamekuwa ni magumu sana. Na siku zilipita nyingi sana, baba akaanza kuumwa. Sasa hii ikawa ni noma sana, kwani mzee alikuwa anasumbuliwa na tatizo la afya na kule yeye Ribet hayupo. Mara pa anapigiwa simu na simu inaonyesha mshale unatoka nyumbani huku kwa baba. Baba akavuta nini, mbona kama simu za mapema hizi? Anaanza kupokea pale simu asikie ni nani. Basi kuna habari ambazo kazipata ambazo zinakuwa huenda si nzuri ama ni mbaya. Nitakumalizia sehemu ya pili ya movie hii. Subscribe tu hapo chaneli yetu ya Buyfair Digital, hakikisha umefanya mazuri kwani chuma kinakuja sasa hivi.
Crazy Rocket now available on PMBet.